Halo.
Habari ya asubuhi.
Salama sana.
Mimi naitwa Billy Mia, niko na MC Tricky, tunakupigia simu kutoka Radio Maisha.
Oh, mimi naitwa Daniel Mahuka, niko upande wa Ombei.
Ombei.
Ombei iko katikati, iko Muhoroni constituency.
Okay, umeamkaje lakini Dan?
Nimeamka salama.
Kabisa kabisa uko fiti maeneo ya Ombei?
Ombei tuko salama, mafuriko tu ndio mingi na maji.
Ah, poleni sana, yatapita tu.
Ndio.
Hapo sawa.
Naona kesi yako kaka, unasema KesiMashinani BillyNaTricky, naomba mnishauri sababu mzazi wangu anamezoea kunilaani na huwa hanipendi.
Ndio. Ndio.
Nione nifaulu maishani, nifanyeje?
Ndio. Yaani shida yenye mimi niko nayo,
Kaka, una miaka mingapi?
mimi na miaka 31.
31.
Ndio.
Na wazazi wako wote wawili bado wako?
Babangu aliaga 1995.
Ehe.
Na mimi ndio kijana wa mwisho kwa boma.
Mko wangapi?
Mm.
Tuko 9.
Wewe ndio last born.
Ndio.
So ukisema mzazi anapenda kukulaani, huwa anakupata wapi akulaani?
Mm.
Yeah, yani mara nyingi kuna makosa ambao saa zingine huwa nakosa tu ya kawaida hii.
Uko unaishi naye katika boma moja.
Huwa naishi naye kwa boma, lakini mara nyingi huwa sikai nyumbani sana, huwa napenda kutafuta kazi nje na kutembea tembea.
So lakini unalala nyumbani daily, kwa boma daily.
Hapana, mimi tangia nimalize class 8 sijaikaa, sijaishi yani nyumbani tu kule reserve kwenyewe.
Sasa anakupata wapi kukulaani?
Mm. Mm.
Yaani wakati wenye niko nje, wakati wenye nimetoka kazini nimesharudi maybe kuwatembelea, nikirudi nyumbani huwa ndio hiyo matatizo huwa inatokea.
Oh, ukirudi tu nyumbani hivi matatizo yanaanza.
Juu kuna wakati ambao nilienda nyumbani kulikuwa na shughuli tu fulani fulani ya bomu ya hiyo mambo hii shughuli tu za nyumbani nyumbani za makumbusho na nini. Nikaenda kule na wakati nilienda nyumbani kumbe kuna walikuwa muuza shamba na sikuwa nimejua. Sasa jua alidhania nataka kuomba pesa. Sasa mama tu mzazi tu wangu mwenye akaniambia, mimi sio wewe, sio mtoto wangu sijui na nini. Na nikatoka nikarudi kazini. Tangia sasa wakati nirudi pesa zimeshaisha, mama sasa tena akajifanya mzuri kwangu. Sasa pia kuwa na pesa hapo ndio penye huwa anaanza matatizo.
So yani unadhani kwamba pesa zikiisha ndo anaanza kukutusi kama umtumii pesa vile?
Ndio. Hapana, kama ako na pesa. Mi hata kuna wakati ambapo nishai kumtumanisha pesa na pia nikamtumanisha sukari ambayo nilikuwa nayo. Akakataa kuchukua, nikapatia mke wangu apeleka, akakataa kuchukua.
Ai.
Na alafu anasema, nyie ndeni mkunywe, mimi sihitaji msaada wenu.
Akikataa kuchukua anasema nini? Ai.
Alafu kuna shida ambayo mimi imeniuma sana ni wakati saa zingine naweza pata kazi.
Naam.
Mm.
Nikisha settle tu kwa hiyo kazi, kama useme kama mwaka mmoja, so unajua obvious ukienda mahali pageni uanze kazi kuna ugumu ambao unapitia. Sasa ukishaanza tu kazi vizuri, ukae kama umesha settle vizuri, sasa umesha settle tu kabisa kabisa.
Naam. Naam.
Mm.
Anaanza tu vituko vituko nyumbani na anaongea vibaya, anasema oh, anaringa ringa kuna kazi, atarudi tu akaa hapa hangaike tu venye pia watu wengine na hujamkosea, imagine.
Ai. Na huyu ni mamako mzazi, azini yeye amekuzaa yeye.
Hadi mama mzazi kabisa kabisa. Mimi sasa tangia tumalize standard 8, mimi tu kudanganya nimekaa na mama tuelewane ni balaa. Tena juu saizi mke mwenye niko naye ni mke wa tatu tangia ni mke wa kwanza nilioa akafukuza.
Okay, anawafukuza kwani unawacha waishi na yeye huko kwenye boma?
Si obvious saa zingine si huwa na mwana nyumbani maybe atengeneze kwa shughuli nyumbani. Sasa aanze mtu mwanza matusi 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 na anamuongesha mabaki, mke anaamua anaenda tu bure bila hata sisi kukosana.
Mke anaenda.
Na nikuulize hivi, mama yako anakuanga hivyo kwa madugu wengine wako?
Yeah. Hao wengine anyway, mi kwa upande naona hata pia mandugu zangu hata kuna ndugu yangu pia mkubwa ambaye pia ako nayo tatizo tu pia.
Mm. Kwa hivyo sio kwako peke yako.
Si kwangu vile juu hata ikue mandugu ikue madada. Sasa yeye aniyo mazoea.
Ai.
Kaka, hili jambo la mamako kukutukana tukana hivi kukulaani huwa linakuathiri vipi wewe mwenyewe?
Ndio. Mi kwangu imenirudisha nyuma juu hakuna maendeleo mimi nitatangia mimi nianze hata kazi. Unaweza fanya kazi umalize hata miaka 3 na hakuna maendeleo unaweza fanya nyumbani. Juu wakati unaenda ufikirie maybe unataka ujenge, anaanzia pale visirani, oh anaanza kutusi kutusi mama baki, kisha unaamua unatoka.
Ushaongesha maanko zako, ndugu zake umuongeleshe?
Mama yangu ni mtu anajulikana kwa area. Mama yangu akishaanza matusi hakuna mtu ambaye huwa anaingia kwa boma.
Kwani matusi yake anatoa moto?
Sijui juu na unajua sasa mimi siwezi mpeleka kwa mambo kama polisi ama siwezi mpeleka kwa shughuli, siwezi mpeleka popote pale. Na ukileta maybe mtu wa ukoo huwa anaweza mtusi mpaka hata mtu ashangae.
Sasa nikuulize swali kaka.
Ndio.
Wewe uko kivyako kule mjini, uko katika kazi yako unafanya.
Ndio.
Haya maneno ambayo mama anasema, wewe anakufikia wewe vipi? Anakupigia simu mwenyewe ama watu wanakuambia?
Yenye huwa anaongea.
Si wanaambiwa na maybe ndugu yangu wakati ama hata kwa ndugu yangu wote anatuchanganya sisi wote watoto wa boma. Oh, watoto wa nyinyi mtahangaika tu.
Anaambia nani? Wewe maneno yanakufikia vipi? Anakupigia simu yeye binafsi ama ndugu zako ndo wanakupigia simu?
Nasema kuna ndugu zangu ambao wako huko nyumbani.
Oh, so wanakupigia simu wao.
Sasa wakati anakosana nao sasa anatuchanganya sisi wote. Laana zote sasa hatusi mtu mmoja, anachanganya watu wote kwa ujumla.
Mbona hujatupatia namba yake hapa hivi?
Yeye hana namba, ni mtu ambaye miaka zimeenda sana sasa, sidhani kama ana simu yeye.
Unajua umeniambia mama hana simu, sio? Na umesema ni mtu mzima ambaye angalau umri wako umesonga sana.
Ndio. Ndio.
Sasa kaka, wajua kuna wakati mwingine ambapo inabidi unajitoa katika mahusiano ambayo hayakusaidii.
Ndio.
Huu ni mamako, yani ishaandikwa huwezi futa.
Ndio.
Wale wanakupigia simu kuambia mama alisema, wale mwanzo ndo wafute. Uambie, munipigie simu mama ni mgonjwa, mnahitaji mapeni nitawatumia. Munipigie simu kwa mama hana chakula nitawatumia. Lakini msinipigie simu niambie mama alisema ABCD kukuhusu.
Ndio.
Alafu kuna laana zingine ambazo hata Mungu anajua haziwezi fika.
Ndio.
Yote yako akilini mwako. Cut that relationship.
Ndio.
Wewe ukioa bibi usimpeleke nyumbani, na kama unaenda nenda na yeye utoke na yeye.
Ndio.
Sawa?
Ndio. Ndio, nimeelewa.
Ukae huku mjini ufanye mambo yako kivyako. Wala wanakupigia simu sijui pokea mama alisema hivi, kataa kupokea simu zao. So utakuwa umekata uhusiano, ile link kati yako na mamako, ili yale mambo mengine hayaji.
Ndio.
Lakini msaada usiache kupatia mamako kupitia zile channel ambazo zipo, kama ni ndugu zako, kama ni anko yako, msaada ufike.
Ndio. Ndio.
Lakini ile kwamba sijui mama alisema, alikuja, alienda, inaweza kuwa mengine ni uongo wa ndugu wanatunga, si unaelewa?
Ndio, naelewa.
So akikupigia simu mwenyewe mamako pokea, akianza kutusi kata. Lakini wale wengine wakaanza kusijui mama alisema, don't, don't, don't. Umesikia bro?
Hapo nimeelewa. Shida tu ni for example juu siwezi kaa huku milele, naweza amua maybe niende kule nyumbani at least tukae pamoja. Wakati unaingia tu hivi ukae kidogo, ndio penye at least hata kama kuna hapo ndio penye matatizo huanza.
Toka, toka bro, wewe ni mtu mzima, una miaka 31, toka, si lazima.
Ndio. Ndio.
Ya, si lazima ukae mahali ambapo unaumia, utaumia bure, mara uanze kusikia machungu, uanze kumpiga mamako. Unahitaji kitu kama hiyo?
Naelewa.
Live your life bro.
Ndio.
Shukrani sana kuweza kushare story yako nasi.
Nimeshukuru pia nyinyi kwa kunipigia.